Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Leo tupo kwenye tukio hili mahususi kabisa la The Orange Concept ambalo linafanyika hapa Serena Hotel, na tumebahatika kukutana na moja kati ya mwigizaji ambaye anafanya poa sana. I hope utakuwa unajua naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini pia atatuambia siku yake ya leo imeendaje. Bana, mambo vipi?
Mambo poa.
Uko poa?
Niko poa.
Bana, mimi nimefurahi kwanza kukuona.
Asante.
Leo ikiwa ni siku yenu nyie, siku ya wanawake duniani, tuzungumzie kwanza hilo tukio, alafu baadaye tutakuja tuendelee sana show ya leo.
Ni siku nzuri sana kwamba hata kidunia wameamua kutu appreciate sisi kama wanawake. As you know, mwanamke ni kiungo muhimu sana, ni kama chumvi ya familia. So tunajisikia furaha na amani pia na upendo kuona kwamba tuna siku yetu ya kipekee, japo pia kina baba wana siku yao, lakini siku ya kina baba haisherehekei sana kama wakina mama.
Okay. Hongera sana by the way kwa kuwa moja kati ya watu ambao wametokea katika usiku huu. Mi swali langu la kwanza kwako ilikuwa why siku ilikuwa siku ya kuvaa orange kwa upande wenu nyinyi kama wanawake? Unaweza kulijua hilo?
Orange present the feminine energy of a woman.
Okay.
Yeah.
Ndio maana ikachaguliwa iwe hiyo. Okay, hongera sana kwa sababu kwenye upande wa uigizaji ndo unakofanya vizuri zaidi, na mimi huko ndo nakotaka tuzungumzie sana, kwa sababu sasa hivi umevuka boda, haupo tena kwenye movie tu, sasa hivi umehamia hadi kwenye video vixen na unafanya vizuri sana. Hongera sana kwanza.
Asante.
Okay. Moja kati ya project yako ulifanya vizuri zaidi zaidi na zaidi ni Rangi Rangi ambayo ulifanya na K2GA. Hivi unakumbuka ilikuwa mwaka gani?
It was mwaka juzi. Yeah, mwaka juzi.
Ilikuwa mwaka juzi eh?
Yes.
Okay, natamani kujua namna mlivyo meet na K2GA first time anakucall kwamba anakuhitaji kwenye kazi. Ilikuwaje? Wewe ulifeel vipi?
It was all under my management. Walimtafuta manager wangu, waka contact naye, wakafanya negotiation, then ndo mimi na K2GA tukutana tu set, on set. Yeah.
Okay, kuna namna ulipata ugumu labda ile umekutana naye tu kwenye set na kuanza kufanya kazi?
No, as msanii unatakiwa uwe comfortable and ready kwenye kitu chochote ambacho unaenda kufanya.
Okay.
The moment kwamba unakubali kukutana na mtu, umeshafanya negotiation zote, unapoambiwa camera, lights, action, you are willing kufanya chochote.
Okay.
Yeah.
So labda ile script ambayo ulifanya katika ule wimbo in general haikukupa ugumu wowote labda?
No. Hakukuwa na ugumu wowote. It's all acting.
Okay.
Actually ukiangalia ukiwa na target list ya actress ambao wanafanya poa sana this time around, lazima watakumention. Ukiangalia pia kwa mwaka huu kuna project ambazo wamefanya poa sana, wameshiriki katika tamthilia tofauti tofauti. Nataka ushare na sisi utofauti wa mwaka huu toka tulipoanza 2024 na comeback au labda na miaka mingine iliyopita.
I'm still huge. I still make a big deal mtaani. Hicho ndo ninachoshukuru Mungu. More deals are coming, more new things are coming, na nashukuru kwamba bado naendelea kufanya kazi na watu tofauti tofauti, projects tofauti tofauti, na mashabiki zangu bado wanaendelea kunikubali. So hicho ndio kitu.
Tumeona moja kati ya nominees ambao wapo katika hizi tuzo za leo ni watu wakubwa sana kwenye hii nchi. Nataka kusikia komenti yako ni kwamba tuzo gani labda ambayo, yani ni mtu gani ambaye leo umekuja umekuwa excited kusikia kwamba anashinda katika moja kati ya kipengele katika tukio la leo.
Vipengele ni vingi and as you know kwamba washindi wote wanatangazwa pale. Sasa unaponiuliza mimi mshindi gani ndio nifanya nije hapa, huo utakuwa ni uongo.
Lakini kuna ile pale kwamba bana, mimi nakuja, lakini kuna mtu fulani nikiona ametangazwa mshindi, mimi nafsi yangu itafarijika sana.
Watu wengi sababu walioshiriki ni wengi, so huwezi ukapikwa, na once uko katika nomination yoyote, we tayari ni mshindi. So hata kama akichaguliwa kwamba shule tunaambiwaga kuna ile wa kwanza ndo mshindi, no, lakini hata nyinyi mliofanya vizuri, kwa sababu yeye anaweza akawa na 100, anayefuata na 99.9, huo naye sio mshindi, ni mshindi. So me, I'm here for everybody ambaye yuko nominated, wote ni washindi. Na kitendo cha mtu tu kuwa nominated ni kwamba watu wame recognize kazi yako na wame recognize kipaji chako katika nini unafanya wewe as mwanamke.
Okay. Nadhani hichi kinachoendelea leo ni mwendelezo wa kile tulichokiona jana. Jana wanawake walikutana maeneo ya Lumumba pale wakiongozwa na Mheshimiwa Jokate na mambo yakawa mengi sana ambayo mlienjoy sana. Natamani kusikia comment yako. Ulijisikiaje kuona wasanii wote wale wa kike wakubwa wamekutana namna ile na wana have fun pamoja?
Ni kitu kizuri as wanawake tunapenda tukae pamoja muda mwingi sana, sababu wanawake wanapokaa pamoja vitu vingi huzalishwa na idea nyingi hutokea hapo. Sasa wanawake wana vikoba, wana vikundi, wana chama, sio wana nini, yani once wanawake wanakaa pamoja wana share idea tofauti tofauti, sababu idea yangu mimi na idea labda tuseme ya Frida Amani au idea ya Lulu Diva, idea ya mtu mwingine, yani ziko tofauti tofauti.
Sawa.
Mimi naweza nikasema labda jamani, tukianzisha mradi wa mandazi Utafaa. Lulu akasema labda tukiongeza hapo na chapati vitaenda zaidi. Frida akaja akasema tukipika na chai labda ya rangi au ya maziwa. So unaona kwamba idea, kila mtu yuko na idea yake, na once mmekaa wanawake hamwezi mkashindwa na kitu.
Okay.
Yes.
Okay, message yako wewe kwa ulimwengu mzima leo ni ipi kama siku ya special?
Sisi kama wanawake tunaweza hata bila kuwezeshwa. Once wewe mwanamke ukaamua nini nataka na nini nafanya, unaweza.
Okay, naomba tuje kumalizia kwenye point nilikuwa nazungumzia pakati. Ndugu yangu kidogo naona amenikata kidogo. Hivi natamani kujua kwa muda mfupi ambao umekaa location na Kituga na mkashoot ile video, ni tabia gani ulisoma kwake?
Mimi na Kituga tukikutana tukiweko wote wawili pamoja, tunacheka kwenye kila kitu. Ni mtu mmoja ambaye ukifanya naye kazi uko comfortable, unafurahi. So yule mtu, kuna mtu unashoot naye, ukishamaliza hapa tu kushoot naye, kashika simu yake, yuko busy, kakaza sura, yani ham make stories, yani hamu interact. Yeah, ila Kituga ni mtu ambaye yuko poa, very smiling, very charming, ni mtu ambaye unaweza ukabond naye.
Okay.
Yeah.
Kuna namna ile project iliwafanya watu wengine kukuamini zaidi?
Yes.
Okay, na una wish labda kuingia kwenye ngoma ya msanii gani mwingine wa Tanzania?
Yoyote anayekuja kutaka kufanya kazi na mimi, as long as my management ikakubaliana naye.
Okoto uliokota vizuri?
Of course, lingekuwa koto sio zuri ningeshawaambia.
Okay, malizia rafiki yangu kama kuna jambo la kuongeza.
Kwa kumalizia sasa nataka utuambie kidogo labda siku ya leo, lakini pia kama unavyoona mapokezi yamekuwa makubwa sana na mwitikio umekuwa mkubwa huko kwenye mitandao. Watu wameweza kusupport sana ili tukio la leo. Wewe kama mwigizaji, lakini pia wewe moja kati ya mtu ambaye unahusika katika hii tasnia, unahisi labda kuna kitu gani kinatakiwa kifanyike au kitu gani ambacho kinatakiwa kiboreshwe zaidi hasa kwenye matukio makubwa kama haya nchini?
Kwa mimi, the more that I came to Orange Concert naona wame upgrade, sababu mimi niliendaga kuna ile moja walifanyaga JNCC, na hata kwa leo tofauti viko vitu vingi sana. The more they go, yani the more siku zinavyokuja kila mwaka wanaendelea kuji upgrade. So consistency tu kwamba kila mwaka iwepo isije ikaishia katikati. Yes.
Okay, sisi tukushukuru.
Asanteni sana.
Kidogo labda siku ya leo, lakini pia kama unavyoona mapokezi yamekuwa makubwa sana na mwitikio umekuwa mkubwa huko kwenye mitandao. Watu wameweza kusupport sana ili tukio la leo. Wewe kama mwigizaji, lakini pia wewe moja kati ya mtu ambaye unahusika katika hii tasnia, unahisi labda kuna kitu gani kinatakiwa kifanyike au kitu gani ambacho kinatakiwa kiboreshwe zaidi hasa kwenye matukio makubwa kama haya nchini?
Kwa mimi, the more that I came to Orange Concert naona wame upgrade, sababu mimi niliendaga kuna ile moja walifanyaga JNCC, na hata kwa leo tofauti viko vitu vingi sana. The more they go, yani the more siku zinavyokuja kila mwaka wanaendelea kuji upgrade. So consistency tu kwamba kila mwaka iwepo isije ikaishia katikati. Yes.
Okay, sisi tukushukuru.
Asanteni sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.